Luke chapter 2, verse 9 to 12. But our theme shall be in Luke chapter 2, verse 10.
Nasema, malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa
Round in other words, the good news. Behold, we have brought good news. Today in the city of Bethlehem, there have been born a son who shall bring salvation. Because now God has remembered the one. People are not going to die and go to hell. People are going to be saved because the Son of God has been born. In the year of 2026, you are going to experience the good tidings from the Lord. You are going to experience the open for you. The Lord is going to bring salvation. Just as the name Jesus means salvation, the Lord shall open all the closed doors. The Lord is going to save you from every evil man. The Lord is going to deliver you from every evil person because it's the year of good tidings. Ni mwaka wa habari njema. Kama vile wale wachungaji wa kondoo walivyopata habari njema, malaika akiwaambia ya kwamba leo wokovu umekuja. Mwaka wa 2026, mwaka wangu, sema ni mwaka wangu. Ni mwaka unaenda kupokea habari njema. Ni mwaka unaenda kumuona Yesu. Na wale wachungaji walivyoondoka wakaenda wakapata mtoto, mtoto kitoto kizuri, mtoto amezaliwa, mtoto mchanga ambaye ameleta wokovu mpaka sisi tumeokoka. Mwaka wa 2026 unavyovuka, baada ya Bwana kukupigania mwaka huu wa 2026, you are going to see Jesus. You are going to see the good news, who is Jesus Christ. You are going to see the good things in your life. Jesus is going to bear good life for you. Jesus is going to deliver you from every snares of the enemy. The year 2026, you will not cry. You will not lament, because the Lord shall make you to celebrate the goodness of the Lord. Hallelujah. Ni mwaka ambao Bwana anaenda kukufurahisha. Ni mwaka ambao Mungu anaenda kufanya ucelebrate. Lakini utahitaji uchukue hatua, uende mahali ambapo mtoto amezaliwa. Yaani wewe ni mwaka ambao utajitolea sasa, mtafute Bwana, utafute njia ya Bwana, maana ukimpata Yesu umepata mambo yote. Ni mwaka ambao Yesu anaenda kujifunua mbele zako, hata kama atajifunua kwa udogo, lakini atakuwa na atakuwa na ataleta baraka kwa maisha yako. The year 2026 is your year of good news. Is the year where you are going to receive good news in Jesus' name. Good news of healing, good news of salvation, good news of success in Jesus' name. The year 2026 is a year that you're going to see the revelation of God. Malaika wakasema endeni mtaona. Ni mwaka ambao unapoingia, ingia na ujasiri, ingia na imani, maana Bwana ameahidi ya kwamba utaenda kupokea habari njema. Sijui ni habari gani, labda mwaka huu umepata habari mbaya, ulipata habari ya matanga, ulipata habari ya kuanguka, ulipata habari ya hasara na vitu havikukuendea vile ambavyo utarajia. Mwaka wa 2026, we have said it's a year of the year 2026 is a year of Can you shout that?
Good news.
The year 2026 is a year of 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 Sijasikia watu wote wakisema the year 2026 is a year of In Jeremiah chapter 29 verse 11.
Good news. Good news. Good news. Good news. Good news.
Nataka unisomee Yeremia 29 mstari wa 11. Soma hapo. Utasoma mpaka 14. Ya Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka 14.
Inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, Mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Amen. Amen.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Sikia, mwaka wa 2026 Bwana anatuwazia mawazo mazuri.
Ya mawazo ya kufanya namna gani? Mawazo ya amani, wala si mabaya. Ni mwaka ambao Mungu anakuwazia mawazo mazuri, mawazo ya kupatia good news in Jesus name, ya kwamba akupatie tumaini unalolitarajia. Sijui unatarajia nini, lakini mwaka wa 2026 ni mwaka ambao Bwana anaenda kutimiza matumainio ya moyo wako, na anasema kwamba utaniita nami nitafanya namna gani? Nitakujibu. Soma mstari wa 12 tena.
Nasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba.
Mwaka wa 2026 nawe utamuita Bwana naye ataonekana na ataenda mbele zako. Endelea.
Nami nitawasikiliza.
Na mwaka wa 2026 Bwana atakusikiza. Labda mwaka wa 2025 ulihisi ya kwamba Bwana atakusikiza. Mwaka wa 2026 the Lord shall hear you because it's the year of good news. It's the year of good news. Ni mwaka wa habari njema. Ni mwaka ambao Bwana atakusikiza. Verse 13.
Nasema, nanyi mtanitafuta na kuniona.
Yes. Nanyi mtanitafuta na mtaniona. Ni mwaka wa habari njema, kwa sababu utakapomtafuta Bwana atafanya namna gani? Ataonekana. Labda mwaka wa 2025 haukuona, utafuta Mungu si kwamba ni uzito, lakini 2026 when we shall seek the Lord, he shall do what? He shall be seen. Verse 14.
Nasema, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Na Bwana ataonekana kwetu, asema Bwana.
Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa.
Bwana atarudisha watu wetu waliofungwa, yaani vitu ambavyo wachawi walijaribu kufunga, watu walijaribu kufunga, milango ambayo ilikuwa imefungwa, Bwana ataifungua. It will be the year of good news. It will be the year of good news. Endelea.
Nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote.
Wakati huo Waisraeli wameenda wamekuwa scattered katika ulimwengu wote, but the Lord shall bring them back. Yani that this means vitu zote ambazo zilikuwa zimepotea, the Lord shall bring them back in Jesus name. Ya kwamba Mungu ataleta vitu vyote ambavyo unaona kwamba 2025 ilipotea, the Lord shall bring them back in Jesus name. Endelea.
Na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena.
Mahali ambapo pote ulifukuzwa ukaondolewa, vitu vikaenda, Bwana, the Lord shall bring it back. Hallelujah. Endelea.
Hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka.
Mahali pote ambapo ulihisi kwamba umetekwa, ya kwamba Bwana atakurejesha. Mwaka wa 2026 is the year of good news. Ni mwaka ambao utapokea habari njema, habari ya kufunguliwa, habari ya kutiwa moyo, habari ambayo Bwana atakupigania. Anasema utaenda mbele zake na yeye atakutangulia. Kwa hivyo nataka tusimame juu tunavyokaribisha mwaka wa 2026. Waambie tu Bwana asante. Sitaki useme jambo lolote, ushukuru tu.